Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi cha Epuka Dhana Potofu, Uganga si Ushirikina. Ndio kipindi ambacho tutakwenda kukiangazia ili wewe ambaye ulioaminishwa baadhi ya mambo kwamba ni ushirikina, jua kabisa hizo ni porojo na uganga si ushirikina. Kwa nini si ushirikina? Yote utajua ndani ya kipindi chetu hichi katika uchambuzi ambao utaletewa kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo utapata kujua mengi yaliyojiri, na ndani ya haya kipindi hichi utanufaika sana katika kuweza kutatua majambo yako, dhiki zako, mitihani yako, kadhalika yale yote ambayo unahisi kwamba kwako ni kikwazo, basi njia pekee ya kuweza kutumia ni katika muda mfupi utakwenda kupata, na kisha utapata ufumbuzi wa kile ambacho kwako kimekuwa ni kigumu sana. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua, je, leo tunaletewa jambo gani haswa kunako kuweza kutumia taaluma, maarifa, ili jamii iweze kuvuna yaliyokuwa mengi kabisa. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, leo ni miongoni mwa siku ambayo ni adimu mno, na mimi binafsi katika kipindi hichi ambacho tunaangalia Epuka Dhana Potofu, Uganga si Ushirikina, tukamtazame ngamia, namna ambavyo jamii inavyomtazama na dhana zilizotengenezwa na namna gani anaweza akawa na faida nyingi katika maisha na afya kwa ujumla ya huyu mwanadamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, zimekuwa dhana nyingi zikidhaniwa katika jamii, hasa jamii zetu za sasa, kwamba leo hii ikitokea mtu ukaambiwa bwana, inatakiwa ipatikane ngozi au inatakiwa ipatikane maziwa ya mnyama ambaye kwa kawaida anatumika katika hali ya kawaida, lakini pia leo tungependa sasa tutazame, tujikite katika mnyama anaitwa ngamia.
Yalla. Sah. Naam. Sah. Sah. Sah.
Kuna sometimes tunatamani tutumie nyama ya ngamia katika mfumo wa matibabu.
Sahih.
Je, ni namna gani ambavyo inaweza kutumika ikiwa katika hali ya kawaida? Lakini pia ngamia huyu ameambatana na vitu vingi sana ikiwemo ngozi yake, tunaweza tukatamani kuitumia.
Sah.
Na hapa katika matumizi haya ndo watu wengi wanageuka kusema kwamba hii ni nini?
Ni ushirikina.
Ni ushirikina. Sasa nataka tuanzie hapa. Je, huyu ngamia mwenyewe kisheria yukoje?
Sah.
Lakini pia je, na matumizi ya vilivyoambatana na yeye ngamia ikiwemo nyama, mifupa, ngozi na kila kilichomo, manyoya, maziwa na mfano hayo, mkojo pia, namna gani ambavyo na ngamia
Sah. Ngozi, manyoya. Sah. Mkojo. Sah. Mavi ya ngamia. Sah. Taib.
namna gani ambavyo jamii inaweza ikanufaika nayo ikiwa tu mtu huyu atakuwa na maarifa ya kuweza kutumia hivi viambata vilivyomo kwa ngamia huyu.
Sah. Taib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Yallah. Naam. Kaifa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, hawa wanadamu kwa nini hawamfanyii tafiti basi huyu ngamia wakabaini kaumbwa kwa matirio gani ambayo matirio hayo yatarejesha faida kwa mwanadamu na jamii yake au mazingira yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu. Yallah. Yake.
Hivyo maana yake ni kwamba al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ni kwamba ngamia sio tu ana faida katika miili, bali ngamia ana faida katika mazingira, albaiya, ana faida katika
Naam. Mazingira.
Mazingira.
Mazingira biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tutakuja kuona hapa. Kwa mazingira kama haya tunataka twende tukaone ni vipi basi mtu anaweza kumtumia ngamia mwenyewe na akatumia ajzail ibili, kwa maana sehemu fulani fulani zilizotokana na huyo ngamia.
Ngamia.
Hapa walichomekwa baadhi ya watu wakapandikizwa dhana potofu ya kwamba anayefanya masala ya tiba kwa namna tutakazoeleza ya kwamba huyo kafanya ushirikina. Ndio watu wanapandikizwa katika vichwa vyao, na hasa wale ambao maarifa na ilmu zao ni 0.0.00 katika suala zima la tiba katika hali za namna hiyo. Uganga sio ushirikina bwana, wala asitokee mtu akwambia ushirikina huo. Huyo anayekuambia ushirikina, fahamu ya kwamba mshirikina ni zile fikra zake alizozitengeneza ye mwenyewe katika kichwa chake. Hizo fikra ndio ushirikina wenyewe katika hali za namna hiyo.
Ushirikina wenyewe. Ala.
Kwa hiyo lazima watu wawe makini. Anaposema shirki hiyo, muulize kabisa, mwambie kwa mujibu wa kichwa chako na kwa mujibu wa tafakuri yako katika kichwa chako, yaliyo ndani ya kichwa chako, huo ndio ushirikina.
Ushirikina.
Lakini haya yanayoelezwa hapa, Mungu katoa fursa watu wayatafiti na wayafanyie kazi, na tija irejee kwa wana Adam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mambo safi kabisa. Go ahead. Adam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, namsoma mwanachuoni ad-Doktor Muhammad Hani Mar'i, mwamba huyu mwamba katika kitabu chake kinachoitwa Atibu, kinachoitwa Mujizatul Istishfa, yani muujiza wa ponyo kupitia viumbe aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Mar'i. Yallah. Subhanahu wa ta'ala.
Tunasema i'tada nnasu dauma alhadith an tadawa bil a'shab ma'a alilmi annahum yastakhdimuna fi ilaji amradihim. Mara kadhaa watu wamezoea sana sana sana, na yamekuwa mazungumzo mengi sana yakizungumzwa kwa watu kujitibia kwa kutumia mimea ya aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Haya ndio watu wengi sana wanajua tiba ni kupitia mimea ya aina mbalimbali. Ma'al ilmi annahum yastakhdimuna fi ilaji amradihim, pamoja na kuwa na ilmu ni mmea gani wautumie katika kutibia maradhi yao. Lazima kuwe makini hapa, sio kila mmea unaweza ukafakamia tu, utaweza kupata madhara.
Kunywa tu.
Na ndio maana alilmu qabla alfi'li, siku zote uwe na ilmu kabla hujafanya.
Hujafanya.
Lakini kadhalika walilmu qabla alqauli, na uwe na ilmu ya jambo kabla hujasema.
Hujasema.
Sasa ndugu zetu hawa huwa wanakurupuka, wanafanya ambayo hawayajui, wanasema sema vile ambavyo wasivyovijua. Maana kuna kusema na kusema sema.
Jua. Sema
Mara nyingi wanakuambia shirki hiyo, anasema sema huyu. Ukimuuliza naomba maalumati ya hicho unachokisema, hana. Zaidi hapo atakwambia huyu ni uchawi, afu anaviingiza vitu katika uchawi ambavyo havihusiki kabisa katika uchawi. Na mara nyingine utasikia ramli ile, yani vinaingizwa vitu katika ramli ambavyo hata ingawa jambo lile la ramli fihi nadhar, pia ndani yake kuna mitazamo vile vile katika suala hilo. Lakini kadhalika utaona watu wanatafuta kuingiza katika majambo kadha wa kadha, ili mradi atafute mahala pa kuongopea watu ya kwamba hili ni ushirikina.
Ushirikina.
Basi na sisi tunashukuru katika darsa zetu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, watu wengi wamesha washtukia.
Yallah. Zinduka.
Wakimwona tu mtu shirki ile pale pale, kuna watu wengine hata wamsubiri, wanamwambia he, tueleze imekuwaje ushirikina. Sasa angalia hizo porojo zinazoletwa hapo katika hali hiyo. Wallahi ni hatari.
Ni hatari sana.
Sasa tunataka tuende tukatazame manafii yanapatikana kwa huyu mnyama anaitwa nani? Ngamia.
Ngamia.
Na Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu kwa nini hawamfanyii tafiti huyu ngamia? Kaumbwaje? Na je, ana manufaa gani anarejea kwa huyu mwanadamu? Lakini kuna manufaa gani anapatikana katika mazingira yake katika hali za namna hiyo?
Mazingira.
Hapa ndipo mahala nataka twende sasa katika hali ifuatayo.
Naam.
Tunasema waliblu min akthari alhayawanati allati istafada minha nnasu fi tibbi sha'bi.
Na ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia wanadamu wengi wanapata faida kupitia mnyama anayeitwa ngamia, hasa fi tibi shaabi, katika tiba maalum kabisa zinazokwenda sambamba na kutokana na mnyama huyu, hivyo kumfanya mwanadamu kupata afya na kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Faqad wasafa almualijuna shaabiyun, na wameelezea vema kabisa wataalamu ambao bila shaka wanaofanya matibabu katika taratibu zinazokwenda shule ala marri sinin, kutokana na miaka mingi, lahmaha, wamefanya tafiti katika kufahamu matibabu ni vipi mtu anaweza kujitibia maradhi kwa kutumia nyama ya ngamia.
Ngamia.
Ala, kumbe nyama ya ngamia nayo ni ponyo.
Tiba.
Lakini kadhalika wa halibaha, na maziwa yake. Kumbe maziwa ya ngamia nayo ni dawa.
Dawa.
Lakini kadhalika wa baulaha, na hata mkojo wake. Ala, kumbe mkojo wa ngamia nao ni dawa. Wadahanaha, na mafuta yake. Ala, kumbe mafuta nayo ya ngamia nayo ni dawa. Wawabraha, na manyoya yake. Katika hali za namna hiyo. Leo aje mtu mwambie kwa maana naomba niletee manyoya ya ngamia, pale pale wahuni na wasiojua watakurupuka, shirki hiyo. Yani haya majitu ni majitu ambayo akili zao ni ndogo, sijawahi kuona katika hali za namna hiyo.
Dogo sana.
Yani umwambie mtu niletee manyoya ya ngamia, tayari yeye anamesha tafsiri shirki.
Taisha kushika.
Watu wana akili kweli hao? Basi yani dunia imezongwa na watu wapuuzi, sijawahi kuona katika hali za namna hiyo.
Lakini sasa yani wapuuzi. Unajua shehe, hapo kuna kitu ambacho najaribu kukitazama kwamba yani anatengeneza shirki kwa mtu kuomba manyoya.
Yalla, sah. Manyoya, naam,
Anasahau kutengeneza shirki wakati anaombwa mkojo.
sahihi kabisa.
Haoni kama ni shiriki kubwa.
Unaona chaja, yani yeye huyu mtu akienda hospitalini anaombwa mkojo wake mwenyewe, sio shirikina.
Alafu akiomba mkojo wake mwenyewe sio shirikina ukio
Anaombwa, anatolewa damu yake ye mwenyewe, sio ushirikina.
mwenyewe sio shirikina.
Maadamu tu aliyoomba damu ni mtu anatokana na wazungu, sio mshirikina.
Shirikina.
Ila akija kwako ukamwambia bana, kwa mujibu wa tatizo lako namna lilivyo, linahitaji yapatikane mate yako, shirki mbaya kabisa hiyo, shirki mbaya kabisa hiyo, haikuthibiti kabisa mbele ya Mtume. Wewe kutoa damu ilithibiti wapi mbele ya Mtume?
Tumefika pagumu sana.
Kutoa mkojo ilithibiti wapi mbele ya Bwana Mtume?
Hakuna.
Tena wakati mwingine anaambiwa na atoe na kinyesi chake mwenyewe, anakwenda na kakopo, anajisaidia, anapeleka mwenyewe.
Na anatoa.
Hiyo sio ushirikina. Mnawaelewa kweli hawa watu? Jamani, amkeni. Hii ni tenda maalum imepewa, wamepewa hawa watu kwa lengo la kuja kila kile kitu ambacho kitakuwa na manufaa na faida waweze kuwapigeni vita, ili kadhalika nyinyi mbakie kuwa amueleweki, hamjui usiku wala mchana katika hali za namna hiyo.
Kenye faida. Mko yani mko gizani. Unaulizwa saa ngapi unasema kwani saa ngapi?
Na wewe kwani saa ngapi? Sasa mambo gani ya namna hiyo? Kwa hiyo amkeni ndugu zangu, nataka nikupeni maalumati kutokana na ngamia, namna alivyo, manyoya yake unatumiaje kwa mashaka gani?
Hatari sana.
Lakini kadhalika mkojo wake unautumiaje kwa mashaka gani? Nyama yake unaitumiaje kwa mashaka gani? Lakini kadhalika maziwa yake unatumia kwa mashaka gani? Na hata kuna baadhi ya maji, maul har, maji ya joto yanatoka katika sehemu ya bandama ya huyu ngamia, yale nayo yanatumika kwa taratibu gani?
Mafuta.
Ndio nataka twende tukafahamiane vizuri. Ukimwambia mtu hapa nataka yale maji yenye joto yanayotoka katika nini, katika bandama la ngamia, anaona shirki kubwa kabisa yani.
Katika bandama ngamia.
Jamani, ni watu wa kuwarehemu kabisa, wajajifia. Sasa kimaarifa, wawasafa almualijuna shabiyun, na wakaelezea kwa ufasaha kabisa watibabu ambao bila shaka wanatibu katika tiba zilizokwenda shule, ala marri sinin, toka miaka mingi. Wakaelezea nini? Lahmaha, nyama ya ngamia, wa halibaha, na maziwa yake, wa baulaha, na mkojo wake, wa dahanaha, na mafuta yake, wa wabaraha, na manyoya yake, katika hali za namna hiyo. Sawaan mufradan, ni sawasawa kama hivi vitu kitakuwa ni kimoja kimoja, au fi sifati murakkaba, au vikahitajika vyote kwa pamoja.
Inawezekana ikawa kimoja kimoja au vyote kwa pamoja, kutokana na tatizo la mtu namna alivyokuwa nalo katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Liilaji adidi min aladwa, kwa ajili ya kutibia maradhi mengi kabisa, yani liadidi min aladwa, kutokana na maradhi mengi ambayo yanaweza kawa yamemsibu mwanadamu. Faqad usifa lahmuha, kimaarifa ikaelezewa nyama ya ngamia liilaji lhuma rabiiya, kwa ajili ya kutibia maradhi ya homa yenye tabia ya kujirejea rejea. Unajua kuna vitu vinavyoitwa alhuma arrabiiya. Alhuma arrabiiya ni ile homa ambayo inaweza kumsibu mwanadamu akasibiwa leo na homa kisha ikapotea, baada ya siku 4 inaibuka tena, alafu inapotea, baada ya siku 4 inaibuka tena. Hii inaitwa alhuma arrubuiya au arrabiiya. Yani ina tabia ya kuja baada ya masiku 4 inaibuka tena kisha inapotea, inaibuka tena. Sasa nyama ya ngamia inazo taratibu bora rasmi kabisa kwa ajili ya kutibu na kumaliza tatizo la alhuma rabiiya. Je, ni vile kupika tu na kula? Twende sambamba sasa tukakuelekeze biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Nyama ya ngamia hiyo, na Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Kaifa khuliqat.
Allah anasema kwa nini hawa wanadamu hawana tabia ya kutafiti nyama, yani kumtafiti ngamia ni vipi ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna mambo gani Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa ajili ya msaada wa huyu mwanadamu. Kitazama nyama ya ngamia, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, utabaini nyama hii ya ngamia Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina protini kwa asilimia 2.73 mpaka asilimia 4.76 katika hali za namna hiyo.
Yalla.
Allah amejalia katika nyama ya ngamia kwa lengo la kusuluhu matatizo ya alhumma arrabiiya, kwa maana homa ambayo yenye tabia kujirejea rejea kila baada ya masiku 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Arrabiia.
Unaifanyaje? Twende sambamba sasa. Lakini kadhalika wa urqi nasa, lakini kadhalika na nyama ya ngamia ina nafasi bora kabisa ya kutibia maradhi yanaitwa urqu nasa. Urqu nasa ni bawasiri ya mbele kwa kina mama. Yani katika sehemu za kike kunatokeza kitu kama kijinyamanyama kinakuja kuziba katika zile njia za uzazi katika hali za namna hiyo, inaitwa uruqu nasa. Kwa hiyo kama mwanamama au mwanadada atakuwa na tatizo hili la uruqu nasa, nyama ya ngamia ni mujarrab sana kwa kutibia na kumaliza mashaka haya, kwa sababu ya aina ya protini iliyo katika nyama hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inafanywaje? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa alami laktaf, na kwa wale watu ambao mabega yanauma sana, nyama ya ngamia kutokana na mifumo ya protini iliyo ndani ya nyama ya ngamia, Mwenyezi Mungu amejaalia ina uwezo wa kuondosha maumivu ya mabega mara kwa mara, tena hasa kwa wale ambao wenye tatizo hilo limekuwa limewasibu kwa muda mrefu. Inafanywaje? Kwa utaratibu gani? Twende sambamba sasa tuweze kufahamiana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa haraqatil bauli, lakini kadhalika kwa yule ambaye mkojo unayetoka kwa maumivu makali. Yani unatoka mkojo kwa maumivu makali alafu unakuwa unaunguza sana huo mkojo wakati unapotoka. Basi nyama ya ngamia ni mujarabu sana, ina uwezo wa kutibia mashaka ya asrul bauli kwa yule ambaye ana tatizo la kutoka mkojo kwa tabu au kutoka mkojo hali ya kuwa umeambatana na maumivu na hata kuunguza sana katika hali za namna hiyo. Inafanywaje? Kwa utaratibu gani? Twende sambamba, majambo yaweze kwenda katika hali ilikuwa nzuri kabisa. Kama yustamalu lahmuha almahruqu majunan, kama jinsi ambavyo inavyoweza kutumika nyama yake ambayo iliyounguzwa, baada ya kuunguzwa ikasagwa ikawa jivu, baada ya kusagwa ikawa jivu, liilaji alqauba, kwa ajili ya kutibia maradhi ya vipere. Yani mtu ametokwa vipere mwili mzima, hasa wale ambao wanatokwa vipere mdomoni, lakini kadhaa katika sehemu zenye ngozi laini, basi inachukuliwa nyama ya ngamia inachomwa, Inaunguzwa kabisa, ile inakuwa jivu. Baada ya kuunguzwa na kuwa jivu, inachukuliwa mafuta ya ngamia yanachanganywa katika nyama iliyochomwa na kuwa jivu, alafu inapakaliwa katika zile sehemu za kauba, zile sehemu ambazo zina mapere katika hali za namna hiyo, au kurutu katika lugha nyingine, katika mazingira kama haya.
Jivu. Naam.
Hii ni mujarab sana katika kutibia mashakili haya. Leo akuone Wahabi ambaye hana maarifa wala ujuzi katika fani ya tiba ya kwamba unachukua nyama ya ngamia na unaichoma inakuwa jivu, akili yake inamtuma shirki.
Shiriki.
Jamani, hapo ndo utaona kabisa kwamba watu ni watu wa namna gani. Kwa hiyo wataalamu wanasema, na haya maneno nitakuja kuyanukuu ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Kayasema hivi hivi ninavyosema mimi Ibnul Qayyim, ndio nitakuja sasa kueleza hapa. Kama yustamalu lahmuha almahruqu majunan liilaji alqauba, kama jinsi ambavyo inavyochukuliwa nyama ya ngamia iliyosagwa vizuri kisha ikaunguzwa ikawa jivu kwa ajili ya matibabu ya watu wenye ukurutu au mapere katika hali za namna hiyo. Wayustamalu kadhalika, vile vile hutumika bukhuru shahmiha taridan lithaabin, la kama jinsi ambavyo inavyochukuliwa yale mafuta ya ngamia ambayo yameganda. Baada ya kuchukuliwa yale mafuta yakawekwa katika moto, kwa maana yakawa yanayayuka hali ya kuwa yanatoa moshi. Hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kufukuza thaabin, majoka katika maeneo husika. Kama upo sehemu ambayo sehemu hiyo kunakuwa na nyoka wengi au kuna hatari ya kwamba hapo ulipo kuna nyoka na wewe hujamuona kajifichia wapi, chukua mafuta ya ngamia, weka katika moto, choma yale mafuta, nyoka atatoka mbio hapo mahala, kwa sababu ataona si mahala palipo rafiki tena kwake katika hali za namna hiyo, kwa sababu mafuta haya yana uwezo wa kumuua nyoka, pia yanakata sumu ya nyoka na yanamaliza kabisa mashakili ya nyoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ala. Hatari.
Unaona majambo jinsi yalivyo.
Naona majambo.
Ndio maana tukasema ya kwamba huyu ngamia ana uwezo wa kuwa na natija kwa mwanadamu, lakini na katika mazingira ya huyu mwanadamu yakawa ni mazingira salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mazingira
Leo chukua mafuta ya ngamia, weka katika jiko lenye moto, Wahabi akuone anasema nini?
Shiriki.
Shirikina we. Yani haya majitu hata hayaelewi ushirikina ni nini, hayaelewi tiba ni nini, hayajui uchawi ni nini, wala hayajui ramli ni nini.
Shiriki.
Yani wanachanganya changanya vitu mpaka umekuwa mtihani mkubwa katika hali za namna hiyo.
Ni hatari sana.
Mimi nashukuru kuna baadhi ya ndugu zangu wanasema kwa kweli shekhe, unatuzindua sana, kila tunapofuatilia vipindi vyako tunapata kubaini ya kwamba mara nyingi wale ambao wanaotuhumu ukiwauliza wewe fani ya tiba unaijua, hajui. Kama hajui anawezaje kukosoa kitu ambacho yeye hakijui?
Kukosoa ukijui.
Bila shaka tunabaini hizi ni hasad na ni fitna ambayo na ni majungu ambayo yamewakaa watu hawa katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa tutakuja hapa katika darsa letu linalokuja al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan kuonyesha sasa ni vipi zinaandaliwa zile nyama kwa maradhi ya homa ambayo inayojirejea rejea, kwa sababu kuna maandalizi yake na matumizi yake.
Naam. Rejea baada ya siku 4.
Lakini kadhalika ni vipi inaandaliwa nyama kwa mtu mwenye matatizo ya urqun nasa, yani bawasiri ya mbele kwa kina dada. Tunawezaje kuiandaa ile nyama na inakuwaje kwa utaratibu gani ili kutibia tatizo hilo? Lakini kadhalika inaandaliwaje hiyo nyama kwa ajili ya maumivu ya mabega?
Mabega.
Lakini na wale ambao wenye tatizo la kutoka kwa mkojo kwa tabu au mkojo kuwa unaunguza, inaandaliwaje, inatengenezwaje, inakuwa katika utaratibu gani na inatumiwaje katika mazingira gani? Hapa ndipo sasa nataka watu wafungue akili zao, lakini kadhalika wafumbue macho yao ili waweze kuona yaliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika tiba ambazo hazina shida, hazina tatizo, hakuna ushirikina hapa wala hakuna ushetani hapa. Ni mambo ya kawaida na Allah ametoa fursa watu wafanye tafiti. Alafu hapa sasa Mwenyezi Mungu amemtaja ngamia. Maana yake hii inaitwa dhikrul fardi qasduhu umum. Kwa maana ni ametajwa mnyama mmoja, lakini maksudio yake ni watu wafanye tafiti kwa wanyama wote katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ikipatikana mtu ikabainika ya kwamba Ngozi iliyotokana na kondoo ni mujarabu kwa mashakili au kwa maradhi fulani, ni sawa na istimbati ya ngozi na manyoya yaliyotokana na ngamia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hakuna ushirikina wala hakuna ushetani hapo, ni tiba za kawaida kabisa na sharia inazikubali katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukimwona yule usinibaini, Shekhe usinibaini, ambaye fani ya tiba hajui chochote, alafu anakuambia huo ni ushirikina, basi fahamu ushirikina ni zile fikra zilizo ndani ya kichwa chake, ndio ushirikina, na ndio anatembea yeye na ushirikina ulio ndani ya kichwa chake katika hali za namna hiyo.
Ushirikina kichwa chake
Tuzindukeni ndugu zangu, tufanye sana tiba, na haswa zile tiba zinazokwenda sambamba na sharia kama hizi ambazo tunazieleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili watu wapone kutokana na maradhi ya aina mbalimbali na mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mbali mbali. Naam, kama namna ambavyo mmemsikiliza Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka kwa mtu ambaye aliwacha akili yake huru anaona namna ambavyo matibabu yaliyokuwa bora kabisa mwanadamu anakwenda kuyapata tena kwa nyama ambaye ni ngamia. Umesikia namna ambavyo ilivyo nyama ya ngamia tu ilivyo na matibabu makubwa mno katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Kwanza unaweza ukajinasua na kujikwamua kunako maradhi yanatokana na bawasiri ya kina mama, bawasiri ya mbele. Maana kama una maradhi hayo, bila shaka nyama yake tu ya ngamia inaweza ikawa ni suluhu kabisa la maradhi au mashaka ambayo yanatokana na kuwepo kwa bawasiri ya mbele kwa kina mama. Lakini pia kuna mtu ambaye yeye maradhi yake ni homa zisizoisha. Baada ya siku 4 anapata homa, homa inakuja kali, kisha inaondoka, baada ya siku 4 inarudi tena. Basi nyama ya ngamia hii ni miongoni mwa matibabu makubwa mno ambayo bila shaka unaweza kumaliza maradhi haya ya homa zinazojirejea mara kwa mara, hasa zile ambazo zinazopishana baada ya masiku 4 zinarudi tena, baada ya masiku 4 zinarudi tena. Lakini pia linalofurahisha na kupendeza zaidi ni namna ambavyo bawasiri, ni namna ambavyo inavyoweza kuondosha nyama ngamia inavyoweza kuondosha maradhi ya maumivu ya mabega. Watu wengi wanashtakia maradhi, wakilala wakiamka anashtakia maumivu kweli kweli ya mabega, yamekuwa kama ni ugonjwa wake wa kawaida kabisa, maana inabidi mpaka uzoee ile hali ya maumivu. Nafasi ya kipekee ni kutumia mfumo mzima kutumia nyama ya ngamia ili uweze kujinusuru kunako janga la maradhi ambayo yanatokanayo na maumivu ya mabega. Lakini vinginevyo halikuweza kuacha pia suala zima la wewe ambaye unaumwa na maradhi ambayo yanatokana na kuwepo kwa yanatokana na kuwepo kwa maumivu. Lakini pia haitoshi, nyama ya ngamia hii inakwenda mbali zaidi, ina uwezo wa kumfurusha ama kumuondosha ama kumfukuza nyoka aliyo maeneo yako ambayo anaweza kuhatarisha maisha yako kutokana na usalama wa jamii, pia kuhatarisha. Chukua hiyo nyama, chukua mafuta yake yale, choma, uone namna ambavyo nyoka anavyotoka na kutafuta pa kwenda, kwa sababu sehemu hiyo inakuwa tena haimfai, kwa sababu ni bora, inaweza kunusuru kutokana na sumu ya nyoka, lakini pia madhara kutokana na nyoka, mafuta kutokana na ngamia. Ngamia bwana ni kitu kikubwa kubwa zaidi tu ni namna gani unaweza kuiandaa nyama kwa ajili ya matibabu, ni vipi unaweza kutumia nyama kwa maana ya kula tu ule wewe na familia yako.
Sah,
Kwenye kuandaa kwa matibabu ni utaratibu wake ni mwingine, kwenye kuandaa kwa ajili ya kula kwa ajili ya familia yako utaratibu ni mwingine. Fuatilia kipindi hichi, epuka dhana potofu, uganga si ushirikina, ndio unaweza kuyajua haya yaliyokuwa mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
si ushirikina.
Lakini kubwa zaidi namba hizo hapo, kama unapata WhatsApp Dr. Saidna Sheikh Al-Ghazali, unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp, unaweza kutuma message kwa WhatsApp, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, aidha unaweza kupiga simu ya kawaida au kutuma message ya kawaida. Utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo namna gani unaweza kusaidiwa ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Fursa unayo, chukua namba hizo, piga simu moja kwa moja akusikilize na akushauri mambo yote katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kipindi chako Epuka Dhana Potofu, wewe uganga si ushirikina, ndio kipindi ambacho tutakwenda kuangalia mfumo mzima wa ngamia huyu na mengine mengi, ili tuendelee kunufaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka Katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.